Habari, karibu tena JORAMS Dating Hub, sehemu pekee ambako tuna discuss masuala ya mahusiano, namna gani wewe kama mwanaume unaweza kuboresha mahusiano yako wewe na wanawake. Sasa kuna mada imekuja mezani leo na ni mada very interesting. Tuna discuss leo ni namna gani mwanaume unaweza au ni vitu gani unaweza kufanya kuonyesha kwa mwanamke wako kwamba yeye unampenda, si ndio? Wengi tunafikiri sijui ni zawadi makubwa yale, gari, sijui nyumba, lakini au labda lazima uwe tajiri na hela nyingi ndio una uwezo wa kumwonyesha mwanamke wako unampenda, lakini hapana, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuaccess hela nyingi, sio kila mtu ana uwezo wa kuaccess sijui hivyo vitu vikubwa vikubwa. Hapana, si wengi wetu ambao tunakuwa ni watu wa maisha ya kawaida, hela za kawaida. Kwa leo naenda kukufundisha vitu vidogo vidogo au action ndogo ndogo saba ambazo zinaweza zikasaidia wewe kumuonyesha mwanamke wako unampenda na bila yeye kutamani sijui gari sijui nini. Kwa kama ndo first time una join, like, comment, subscribe na usisahau pia kushare na marafiki zako. Let's get to it. Okay, sasa namba moja inaweza ikawa ni barua au vile vipeperushi vidogo vidogo. Yes, unaweza ukaniattack, oh jamaa vipi, hatuko karne ya 22, hatuko karne ya 19 hapa. Yes, lakini kutokana na teknolojia, yani vitu vingi vimekuwa digital sana. Yani mtu kupokea text au kupokea labda message WhatsApp au email au nini imekuwa ni kawaida sana, yani mtu haoni kama ni kitu special, si ndio? Lakini ukichukua effort kweli, hata kama sio mshairi, hata kama sio mtu una maneno fulani ya Mbosso, ni mtu ambaye unajua tu ukaelezea hisia zako kwa jinsi unavyojisikia ndani, either kwenye notes, kuna zile zinaitwa sticky notes, vile unaweza ukabandika ukaweka zile sehemu ambazo zina, yani sehemu ambazo hategemei, labda kwenye ana lunch box, kama yeye lunch box, au kwenye mirror, huu umewahi kuamka umeenda na nili ukaandika ka sticky note, kaandika tu vitu kama wewe, uwepo wako maishani mwangu unanifanya niwe mtu mwenye furaha na amani kila siku kila siku, na hakuna kitu natamani zaidi ya kuspend au kuendelea kuishi maisha yangu ukiwa pamoja nami, basi inatosha. Yani sio lazima kila kitu kikubwa, hapana. Yani kitu tu kidogo kama sticky notes, tena umeandika kwa mkono, sehemu ambazo expect, inakuwa ni surprise na mtu anaendelea kukupenda. Alafu unakuwa unafanya occasionally, labda kila mwisho wa wiki au kila Jumapili, au unachanganya changanya mara weekdays mara ni nini, unakuwa ni mtu ambaye unaonyesha kwamba you care, unaonyesha kwamba unampenda, na mwanamke kweli atafurahia kwamba at least na mwanaume ambaye ananipenda na ananifurahia. Umeona? Kwa andika hizo vibarua, andika hivyo vi sticky notes. Sio lazima iwe vitu deep sana, hapana, lakini hisia zako, elezea hisia zako kwa usahihi. Namba mbili, sasa namba mbili ni kwamba jali kuhusu siku yake. Yes, wanawake wanapenda sana mtu ambaye ana care. Yani hata kama uwe ni mkatili kiasi gani, lakini ukiwa ni mtu ambaye una care, mtu ambaye unaonyesha kwamba unajali, especially siku yake imeendaje, kwa sababu wanapenda sana. Yani utakuta amekaa na shoga yake, mama yake, rafiki yake, anampigia simu shangazi yake, ili mradi tu amuelezee siku yake nzima imekuwaje. Na wanaume wengi tumekuwa tukiavoid hichi kitu, hii namna ya kwenda kuanza na kuongea na kumuuliza kwamba hey, siku yako imeendaje, kipi yule rafiki yako ambaye yuko kazini anakusumbuaga ameacha kukusumbua, bosi wako bado ni mkali. Yani anatamani kuendelea kuongea, anatamani kuielezea siku yake. Na kama anaongea usijaribu kuminterrupt, usijaribu kumkatisha eti unaongea nini, unasema ni hapana. Yani muache aongee, ajimimine, muache afanye ambacho anafanya. Yani jitahidi sana na sana na sana na sana, usionyeshe kwamba unatamani amalize kuongea wewe ndo unaoongea. Hapana, msikilize, mpe time hata dakika 15 hata saa, mwache tu aongee anachotaka kuongea. Hiyo itakusaidia sana kujenga mahusiano, kwa sababu wanawake wanapenda kusikiliza. Muulize tu siku yake imeendaje, utaona improvement, atakuwa anaongea kila siku na wewe. Lakini sio mtu ambaye ukifika pale unakula, unalala, unaishia, au ni mtu ambaye unajali tu kuhusiana na ngono, ukishapata ngono basi unaishia. Kwa care sana kuhusiana na siku yake. Okay. Okay, sasa namba tatu, kitendo namba tatu ni kwamba physical affection au kuwa tu physical. Nimeisema kwa Kiingereza kwa sababu kwa Kiswahili kidogo inakuwa ngumu. Yani ukikutana na mwanamke wako, ni pisi yako, ni udemu wako, ni mke wako, yani ni mtu yoyote ambaye ni wa karibu kwako, ambaye ni wa kike, Physical affection ni muhimu sana, wanapenda sana, wanapenda. So ukifika tu unavua nguo, mnafanya, unakula, unalala, unaishi, yani hapana. Yani kuwa ni mtu ambaye unachukua time ya kukiss, kucuddle, kukaa na kukumbatia, yani kukumbatia hata dakika moja mbili, yani kumuonyesha ile affection, especially after labda sex. Yani after sex unakuwa insecure kwamba huyu jamaa vipi anaweza akanitoroka au ndo anaishia, sitamuona tena. Yani jitahidi uwepo, jitahidi uwepo, mkumbatie, make sure umenanili. Sometimes unamshika, sometimes unamchezea chezea kidogo, unampigia makofi makalio. Yani unakuwa ni mtu ambaye uko present, unaonyesha kwamba bado unamtamani, bado anakuvutia. Hivyo ndo unavyozidi sasa kucultivate, mtu anaona huyu jamaa ana care, huyu jamaa ananipenda. Lakini kama ni mtu ambaye ukifika unapiga unaishia, anaona kabisa huyu jamaa basi yuko hapa kwa sababu hii moja tu, kwa sababu yenyewe ni ngono. Hapana, usiwe ni mtu ambaye unapiga unaishia hapana. Kuwa mtu ambao ukimaliza unakuwa bado uko physically there, unaendelea kum care, unaendelea kumpa hiyo physical affection, unakuwepo, unamkumbatia, unamkiss, unafanya yale mambo wapenzi hupenda kufanya. Okay, sasa namba 4 ni kwamba kumbuka videtail vidogo vidogo, au kumbuka vitu vidogo vidogo. Yes, anaweza akawa anakuambia labda birthday ya rafiki yake ni tarehe 27 mwezi wa 12, au anaweza akakwambia tarehe 18 naenda kwenye harusi ya baba mdogo wangu. Yaani kuna vile vitu vidogo vidogo mwanamke anakuambia, sio lazima akwambie ukumbuke, hapana, lakini anakuambia kwa malengo ya kwamba wewe kama mwanaume utakumbuka, na ukikumbuka labda kuna kitu utafanya, na sio lazima hata ufanye, lakini anataka tu ukumbuke, especially kama ni birthdays. Yani kama ni birthdays inakuwaga ni muhimu sana kwamba hiyo siku sasa ya birthday yako unakuwa labda ni mtu wa kwanza kumuwish, unakuwa ni mtu wa kwanza kumtumia zawadi, unakuwa ni mtu wa kwanza kumfanyia kitu cha maana, surprise, kitu ambacho baba yake na mama yake bado wanajifikiria huko, au rafiki zake wa karibu bado hawajajua, hata kama wanajua bado hawajafanya kitu. Wewe ni mtu ambao unakumbuka majina, unakumbuka details ndogo ndogo. Hiyo vitu vitakusaidia sana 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 kuimarisha huo mzizi ambao unaupanda kwenye moyo wake. Sasa unaendelea kuingia ndani na ndani na ndani na ndani na ndani. Lakini kama bado ni mtu ambaye unaogopa kunanili, bado ni mtu ambaye unakuwa unasahau sahau, sijui alikwambia tarehe 28 nitaenda kwenye kikundi afu bado ukumbuki, watch out, kwa sababu hiyo inakuwa ina turn off na inawafanya wajisikie vibaya sana kwamba wewe unajali kuhusiana na wewe tu, hujali hata kuhusiana na yeye vitu vyake vidogo anavyokuambia. Okay, sasa namba tano, na tunakaribia mwisho, tuna move, tuna move, tuna move na speed ya life. Namba 5 ni kwamba kuwa na visurprise vidogo vidogo. Yes, yani hakuna mahusiano ambayo mtu mnakutana mnalaliana afu mnaachana hivyo, hapana. Namna nzuri zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ambayo mimi nasisitizaga ni kwamba kuwa na surprise, sio mtu ambao unatabirika, si ndio? Leo mnunulie maua, kesho mnunulie baga, kesho kutwa mpeleke sehemu ambayo ni nice mka enjoy, kesho kutwa mpeleke kwa sehemu kuna michezo ya kushoot labda chupa. Yani kuwa ni mtu ambaye you are full of surprises, vitu vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza tunaita memories. Sasa zile memories ndizo zinamfanya endelee kukumbuka na kukumiss. Sasa kama hauna create hizo memories, ni mtu wa kwenda kulala na kuamka na kuishia, unakuwa unakosa important aspect ya mahusiano, ni kwamba ina memories. Akukumbuke akikaa misi siku ambayo mlienda beach mkawa mnaongea tu mnatembea, akikaa akumbuke siku ambayo ulimpeleka akaenjoy akafurahi akala ile chakula chake ambacho ni favorite. So lazima iwe ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini kitu kidogo kama cake, au ukampeleka sehemu akaenjoy, ukampeleka sehemu aka watch movie, hiyo itakusaidia sana ku create memories na utakuwa ni mtu ambaye unakumbukwa sana kwenye maisha yake kuliko huyo ambaye anamchapa anaishia. Sasa namba 6 ni kwamba muinclude au muhusishe kwenye maisha yako. Hakuna kitu watu wanapenda kama wanawake, kama mtu mwanaume ambaye anawahusisha kwenye maisha yake. Ndio utasikia twende kwenu ukanitambulishe, twende ukanionyeshe wazazi wako, kwa sababu wanapenda kuwa included, kwa sababu ile inclusivity, ile kumuinclude, kumweka kwenye maisha yako inamuonyesha kwamba una care na uko tayari aingie kwenye cycle yako, yani yuko tayari aingie kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa kama ni mtu ambaye una avoid hicho kitu, labda kama ni mtu ambaye uko serious naye, lakini kama ni mtu uko serious naye, una mpango kuishi naye kwa muda mrefu zaidi, ni muhimu sana ukamuinclude. Siku umetoka unaenda club na marafiki zako, unamchukua mnaenda naye, unamtambulisha kwa marafiki zako. Siku umeenda labda nyumbani, kama ni umeshakuwa mkubwa, lakini kama bado mdogo mdogo, hutaki mambo mengi, so lazima aende nyumbani, lakini muinclude kwenye Maisha yako, unaenda sehemu, kuna plan zako unafanya, usimpe details sana za mipango yako, lakini mwambie tu kuna kitu natamani kufanya, lakini hivyo usio unampa deep down, asijue sana mambo yako, lakini at least jaribu kuwa kuna unamuinclude ili itamuencourage kujisikia kwamba huyu jamaa ananijali na natamani sana niwe kwenye maisha yake. Lakini kama ni mtu ambaye umekutana naye na hutaki hata mahusiano, unataka tu kupiga na kuishia, ya haishauriwi umuinclude kwenye life lako. Okay, sasa namba 7 na namba ya mwisho kabisa ni kwamba mfanye ajisikie, ulizia kuhusiana na usalama wake. Especially yeah, mademu wanapenda mwanaume ni protector, mwanaume ambaye atamlinda, atakuwa anamjali, si ndio? Lakini usipokuwa unaonyesha kwamba wewe una care kuhusiana na usalama wake, anaona kama huyu jamaa vipi, yani hata kama nikifa kesho hatajali. Sasa so vizuri, yani make sure kwamba anajisikia kama analindwa, anajisikia kama anapendwa, anajisikia kama anajaliwa, ametoka ameenda out na marafiki zake, muulize vipi, uko salama, uko unarudi saa ngapi, mambo yanakuwaje, na nasisitiza inabidi awe ni mtu ambaye uko naye long term. Kama ni mtu ambaye hujali sana, usiwe involved sana kwenye maisha yake, lakini kama ni mtu ambaye unajali, uko busy, uko na mambo yako, lakini ukumbuke pata hata dakika 2-3 za kumuuliza, hey, uko wapi? Ah, okay, safi. Unarudi saa ngapi? Unajitahidi urudi mapema, si unajua usiku waga sio mzuri. Yani kuwa tu ni mtu ambaye uko vile anajisikia vizuri kwamba mwanaume wake anajali kuhusiana na usalama wake, mwanaume wake anajali kuhusiana na namna gani ambavyo labda anaendelea kwenye nanili, especially labda kama anaumwa yuko kwenye period. Yani kuwa ni mtu ambaye unajali sana kuhusiana na usalama wake na hata kupenda zaidi na zaidi na zaidi. Okay, sasa kwa kumalizia, kumfanya mwanamke ajisikie kupendwa na ajisikie kujaliwa na kufanya azidi kukupenda na kupendwa, umeona sio vitu vigumu, sio vitu vikubwa sana. Sawa, vitu vikubwa vina part yake kwenye maisha ya kila siku, lakini ukiwa ni mtu ambaye unatumia sana vitu vikubwa, unasahau vitu vidogo vidogo, utakuwa ni mtu ambaye unapendwa kwa vitu vikubwa, afu hata hivi vidogo vidogo vitakuwa noticed. Kama umependa content, labda kuna vitu unatamani tuongelee, comment ziko wazi hapo. Andika comment, niambie unataka nikufundishe nini, kipi nikuelezee. Safari ya kuboresha mahusiano na kuwajua wanawake si ndogo, yani bado hapa ndo mwanzo. Sio kwa vitu 7 tu basi tayari umeshajua namna gani ya kuongea na madem na jinsi gani ya kuinteract na kufanya azidi kukupenda. Kwa like, comment, subscribe, share. Peace.